Yesu anataka kuzaliwa, nyota kubwa ilivyoonekana mashariki, ile nyota ilileta kitu cha ajabu sana, ilileta mtikisiko mkubwa sana. Biblia inasema wanajimu, yani wasoma nyota, magicians, magic, yani from the word magic, magician. These are astronomers wanaosoma majira, wanakuambia nyakati hizi mvua itanyesha, itafanya hivi na hivi na hivi. Elimu ya anga ya nyota na viumbe vya angani, wanaaminika kwamba hawa ni kama waganga, watabiri, wanaweza kukuambia majira haya ni kitu hiki kinaenda kutokea, kinatokea. But for them, waliangalia nyota wakagundua hii nyota ni kubwa sana, ni nyota ya ukuu. Na wakiona nyota ya namna hile, unajua kabisa nyota hii ni ya kifalme. Kuna ishara wanaziangalia. Kwa hiyo wakitoka mashariki wanasema mamajusi. Unaposikia mamajusi usije akina mama. Magicians can be there. Wanaweza kawa wanaume wakasafiri kutoka mashariki, wanafuata ile star, ile nyota inavyotembea. Sasa ile nyota ilikuwa inaonekana, ukifuatilia vizuri, ukisoma vizuri, utagundua ile nyota ilikuwa iendi hivi haraka, ilikuwa inasogea kidogo kidogo. Kwa hiyo nao wakawa wanasafiri, wanaifuatilia inaelekea wapi. Kumbe jambo linapokaribia kutokea katika ulimwengu wa roho, haleluya, something is coming from far, it's coming near to you. Basi walipokaribia sehemu ile, ilipokaribia sehemu ile, ikaenda ikakaa mahali, ikajua, ikajistation kwamba imeshafika eneo ambalo muhusika anatakiwa atokee, ambako kile kitu kinatakiwa kishuke, ikakaa pale pale. Wao wakajua kwamba imeelekea upande huu na huku ilikoelekea imekaa sehemu fulani, utaikuta pale, hapa ndipo huyu jamaa mfalme atakazaliwa. Lakini kwa sababu kuna system nyingine, kuna mtu ambaye ameshawekwa na system. Jesus was system. God introduced his own system. Mungu alikuja kama system yake mwenyewe, anataka kuitawala dunia, kuirejesha, kurudisha mwanadamu katika njia ya haki. Lakini kwa sababu kuna system nyingine iliyotangulia na imeshaweka maajabu na watu wake, ilikuwa ni agent wa darkness, wa kuzimu. He knew something is happening and within a minute I will lose my position. Lakini sio Herode nyewe mnamuona kama Herode anaamua yeye, anafanya yeye. No, there is a spirit behind Herode. Kuna roho, kuna malaika aliyeasi anamwambia Bwana, tulivyokuweka hapo kama agent wetu, tulipokuweka hapa kama nguvu ya kuzimu, there is another system is coming now to overthrow you. So soon you'll not be there. Make sure tutakupa maarifa, tutakupa nguvu ya kupitisha maagizo mbalimbali kwamba huyu haondoki kwenye dunia hii. Kwa nini anakufa kabla ya nyakati zake? Why are you killing him before his time? Kwa nini anakufa akiwa mdogo? Kwa sababu bado hajaweza kutembea na system, kwa sababu system inapowekwa mahali lazima huyu mtu atengenezwe awe na ufahamu wa kujialign na system, ndio ataweza kutembea sawa sawa na system inavyotaka. Kitendo cha Yesu kuingia, ameonekana mashariki tu, nyota yake imeonekana mashariki tu. They want to kill him. Why are they kill him? Kwa nini wanataka kumuua? Kwa sababu nyinyi mnaona tu ni wanataka kumuua kibahati mbaya. Herode anatafuta mbinu za kumuua Yesu, za kumuondoa Yesu kwenye kiti chake. Yaani kwamba anajua anayezaliwa ni mfalme, atakuja kuniondoa, nitapoteza nafasi yangu. Hallelujah. I'm speaking about the system, the way system operates. Herode is there, planted, yuko pale, amewekwa kama mnamwona ni Herode tu, mwanadamu wa kawaida. There is no any human being. Hakuna mwanadamu anayeweza kujiongoza mwenyewe bila kuwa na roho nyuma yake inaweza kumuongoza ile roho na kumuinfluence mwanadamu yule. Hakuna mwanadamu anaweza kujiongeza mwenyewe. Never.
Yes.
Ndio maana sisi wenyewe tunaposema ni watu wa Mungu, tunaongozwa na roho wa Mungu.
Amen.
Ndio anayetuelekeza cha kuongea, ndio anayetuelekeza cha kufanya, ndio anayetuambia sasa hama, nenda hivi, nenda hivi, kafanye hiki. Tunaongozwa na roho ndani yetu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
The same wale unaoona wanafanya vibaya hawataki wao, sio wao wanataka, sio wao. Kuna roho nyingine namwambia tende hivi, leo kamloge yule, leo kanyoe nywele, leo kafanye hivi. Ile ni roho iko nyuma. Ndio maana hatutakiwi tunatakiwa tuwahurumie hao wanaofanya hivyo, tusiwahukumu kwa sababu saa nyingine hawajui wametekwa, wameshikwa, ni mateka.
Yes.
Biblia inasema wameshikwa mateka.
Amen.
Ni mateka wa shetani.
Yes.
Wameshikwa mateka, wamewekwa chini. Biblia inasema hakuna anayesema rejesha. Hawa watu hao ni wale watu waliofanyaje? Walioibiwa, nafsi zao zimeibiwa, zinatumikishwa tu, hawajui wanachokifanya. Haleluya.
Amen.
Unakuta vijana wengi wameelewa kwenye ulevi, kuanzia asubuhi mpaka jioni amekesha kwenye pombe wala hajijui na madawa ya kulevya. Wale ni kwenda kuwainua, kuwatoa kule, hawajui, they don't know. Kuna roho, kuna nguvu nyingine, kuna mamlaka nyingine yenye nguvu imeshakuja nyuma ikachukua, ikasema ikateka. Kwa sababu waliokuwa wanamiliki vile vitu hawakujua namna ya kusimama kuwalinda watoto wao.
Kanisa limelala, halioni haya mambo, nalo limebaki linashindana shindana na utajiri na vitu vingine duniani, halijui jukumu la kanisa. Zamani watu wa kanisa, kanisa la zamani, hakuna sehemu ambayo ukuta nao wanashindana barabarani, wamiliki vitu sijui aanze kushindana. Walikuwa wanakaa wanaomba, walijulikana ni watu wa maombi.
Yes.
Haleluya. Na ndio maana uharibifu uliokuwa haukuingia kirahisi rahisi kuteka watoto wa watu au kuharibu vitu.
Amen.
Zamani huwezi kuona mapinduzi kwenye nchi, mambo yanatokea tokea ya ajabu ajabu, maajali yanatokea ajabu ajabu, kila sehemu yanatokea, kila sehemu yanatokea. Kwa nini? Kanisa limelala. Hakuna waombaji leo.
Yes.
Wako wapi waombolezaji? Hawapo, they are not there. Tunafundishana mambo ambayo wana wa dunia, wana wa ulimwengu wanafanya. Hakuna tofauti kati ya sisi na wao, we are the same. Kanisa hakuna, huwezi kutofautisha kanisa la leo na watu wa duniani ambao juu Yesu wamefanana wote. Haleluya.
Amen.
Ukimwambia mtu aombe ya kwake mwenyewe, hakuna mtu anayelia kwa ajili ya mwingine siku hizi. Ubinafsi ndio roho ya mpinga Kristo ambaye imemiminwa ili kututenga. Haleluya.
Amen.
Sasa Herode alikuwa ni system. Herode alikuwa amewekwa pale na system kwamba kinachoingia chochote hawezi kumiliki. Hujui kwamba shetani alivyo kupigana tangia mwanzoni kwamba alizuilia asizaliwe ukombozi utokee duniani muda mrefu sana. Ndio maana kila mbegu iliyokuwa inapandwa kwa mwanadamu, Ibrahimu anakosea, sijui Adamu anakosea, sijui nani anakosea. Mungu anataka kuja duniani lakini kupitia mwanamke. Ndio maana Biblia inasema, Biblia imesema hivi, kitabu cha Mwanzo kimesema kwa tumbo la mwanamke atamsaga nyoka nini? Kichwa.
Kichwa chake. Yes.
Kwa uzao wa mwanamke nyoka anayezungumzwa pale ni shetani, ni Lucifer aliyeanguka ndio anayezungumzwa pale, lakini atasagwa na tumbo la mwanamke.
Yes. Amen. Ndio.
Maana yake iko mbegu itakuja kama kupitia uzao wa mwanamke, hiyo mbegu ndio itakuja kumsaga huyu shetani. Maana yake Yesu atazaliwa kama mtu, Mungu atakuja kama mtu, ndio atakayekuja kumuua nani? Kumuua huyo nyoka, kumsaga huyo nyoka, kumnyang'anya mamlaka, kumnyang'anya mamlaka, atamuua, atamshinda ili kanisa likombolewe.
Yes. Amen. Mm.
Lakini tunavyosoma sisi tunasomaje?
Amen.
Biblia imesema kwa hiyo Herode naye akapandwa, shetani akapanda mapema, huyo akae, chochote kinachotokea kimaliza. Haleluya.
Amen.
Ukombozi uchelewesho chelewesho tu, Mungu anakuja anapita huku, Mungu anataka kupita, inazuiliwa. Mungu anataka kupita pale, inazuiliwa. Mungu anataka kupita pale, inazuiliwa. Sasa jamaa amejipanga, wale mamajusi wamesema, wakamwambia, wakaona ile Mungu anafunua, wakajua kabisa huyu mtu aliyezaliwa ni mfalme. Jamaa anachokilinda, usije ukafikiri ni kiti chake tu analinda pale. Halindi kiti chake tu, analinda maslahi ya bosi pale aliyemweka madarakani.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Unafikiri alikuwa analinda nafasi yake? Ah, no, he was not there for himself. He was there to represent someone, Lucifer and his kingdom.
Yes. Yes. Amen.
So he is trying to defend his what? His father, his master.
I get you, Papa.
Alikuwa pale amlinde Lucifer, alinde kiti cha alikuwa pale Herode nielewe naona wa Mungu. Ile ni system na works, a system. Ndio maana akawa na ujasiri. Unajua amekuwa na ujasiri gani? Wale mamajusi wakaondoka baada ya kuambia wakafanya Mungu akawatokea, akabadilisha akili zao. Wakaenda njia nyingine, wakasema tusirudi njia ile tuliyorudia. System ya mbinguni ina akili. Mungu ana akili, anaona kabla adui hajagundua. Adui anapanga hivi, anageuza. Haleluya.
Amen.
Amepanga, anasema lazima tumshinde huyu jamaa. Akaondoka hivi, wakarudi hivi. Kilichotokea pale, Herode akakasirika kwa sababu haona mamajusi aliokuja kumpa taarifa. Sasa amwambia nenda kaniletee taarifa. Sasa ajenda zake shetani anamwambiaje? Ili kwa ajili, ili kwa ili, unaona shetani alivyo mjinga, akatengeza kwamba nifyeke watoto kuanzia waliozaliwa sifuri mwaka sifuri, kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka miwili wote ni huo wote. Ya huyu nyakati zile alizozaliwa mpaka hapa kufikia, nitamkamatia humo ndani, atafia humo ndani. Akatokea Mungu wetu ambaye ni mfalme wa wafalme, akaingia kule ndani akamwambia, sikia Yosefu, kimbize mtoto Misri. Jamaa anafeka, watoto wanalia usiku, watu wanakufa. Ah, jamaa yupo Misri, alishapitisha siku nyingi.
Yes.
Sasa ndio hapo Biblia inasema Yeremia aliona haya mambo kabla hayajatokea. Akasema Raheli analilia watoto wake, anaombolezea watoto wake, wala hakuna wa kumnyamazisha. Alikuwa anaona kabisa kwamba Israel, Raheli anawakilisha Israel, anawakilisha Israel, na Israel kati hizo Yesu anazaliwa Israel. Kitabu cha Yeremia kimeandika, nikufungulia Yeremia 31, funga 31. Yeremia akaandika akasema Raheli analia watoto wake, hata asipate kumbobeleza, hata asinyamazishwe. Yule mnayemuona ya Raheli kama mama, no. Taifa la Israeli akina mama wote waliomboleza, taifa lililia, wote walilia kwa uchungu mkubwa sana, watoto wao wamefekwa. Imagine, wewe unafikiri watoto wangapi kwenye nchi walikuwa wamezaliwa miaka hiyo miwili?
Amen.
Naomba tusome Yeremia sura 31. Sema Raheli akalilia watoto wake hata Asibembelezwe, hata asipate wako nani wako.
Yeremia 31:15 nasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama.
Soma. Sauti, sikiliza neno hilo. Sauti imesikiwa wapi?
Rama.
Rama. Rama huu ni mji wa nani? Mji aliyeishi nabii wa Mungu Samueli, sio?
Yes.
Ehe. Sauti ikasikika Rama.
Kilio na maombolezo mengi, Raheli akililia watoto wake,
Kilio na maombolezo mengi. Raheli akililia watoto wake. Raheli akiwakilisha Israeli. Raheli akililia watoto wake.
asikubali kufarijiwa.
Asikubali, nimewambia tena, atakubalije kufarijiwa mama? Maana nyumba ile ina mama amepoteza wakake, nyumba ile amepoteza wakake, nyumba ile nani anamfariji mwingine? Sio kwamba hakubali, yaani maana yake kilio kile ni kikubwa kiasi kwamba asikubali kufarijiwa. Hakuna anaweza kumfariji mwenzake, kwa sababu kila mmoja ana uchungu, kila mmoja ana maumivu yake. Nani atamtuliza mwenzake? Asikubali kufarijiwa, kila mmoja anaomboleza kwa tukio lililotokea kubwa sana duniani.
Yes.
Kila nyumba imepoteza mtoto maji. Nani ataenda, nani atampatia mwanamke mwingine amwambie mama tu, mama Mungu atakupitisha hapa? No. Ehe. Asikubali kufariji yule mama.
Kwa watoto wake, kwa kuwa hawako.
Ehe. Kwa watoto wake. Kwa kuwa hawapo. Sikiliza hilo neno. Kwa hawapo. Wameenda wapi?
Wote waliuawa.
Eh?
Waliuawa.
Wote wameuawa.
Yes.
Nani ametoa amri hao watoto wauawe?
Herode.
Herode.
Yes.
Herode ndiye ametoa watoto, ametoa amri kwa watoto wauawe.
Yes.
Nani alimtuma Herode watoto?
Shetani.
His master.
Yes.
Master anataka nini pale? Master anakusanya watoto wachanga na nyota zao.
Yes.
Nyota za kifalme zinahitajika pale. Imagine angeipata nyota ya Yesu master yule, angejivunaje? Angeangusha wangapi? Akakusanya damu, akakusanya damu. Na nyota ya mfalme ilikuwa anatafuta haikuonekana pale. Je, alirizika hawakurizika? Alikipata alichokuwa anakitaka?
Hapana.
Hakukipata.
Yes.
What happened?
Alichokitaka kilikimbizwa.
Baadaye akafanyaje? Akafa. Wakapata taarifa wakiwa Misri kwamba master jamaa ameshaondoka, lakini kuna kijana, kuna mtu anayetawala kwa niaba yake.
Yes.
Mungu akamwelekeza yule mtu aende wapi? Hakumwelekeza aende Bethlehem ambako ndio Rama ipo.
Yes.
Alielekezwa aende wapi?
Galilaya.
Galilaya. Akaishi mji mwingine wa Galilaya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameenda kuishi Galilaya, akafichwa Galilaya. Yesu anaanza injili, ameianza wapi?
Galilaya.
Ameianza Galilaya.
Yes.
Akasema watu wale waliokaa katika uvuli wa mauti, sawa, siku nyingi, sawa, wameiona nuru.
Yes. Nuru.
Lakini alikuwa anaishi pale siku zote.
Yes.
Hiyo nuru kwa nini ilikuwa inaonekana siku zote? Ninachozungumza ni majira. Was raised there. Why now you say those people who live in the darkness now they have light? Why the man was raised there since he was a child? Eh? Why that way? Manake Mungu anaweza kakaa mahali. Haleluya. Kama kitabu cha Mwanzo kinachosema, na giza lilikuwa katika vilindi vya maji, Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji, kimya kimya, na giza lipo, lakini Roho wa Mungu hafanyi kitu.
Amen. Usomaji.
Amechili tu, amenyamaza. Master yuko pale, watu wanaishi kwenye giza. Galilaya, miji ya baharini ambako nanga za meli ziliweka nanga. Kwa kuwa jamaa anajua huyu mtu anaishi Bethlehem, sio tupeleke sehemu nyingine. Wao wana monitor Bethlehem. Wewe unafikiri kwamba the monitoring spirit haikuwa pale Bethlehem ina monitor siku zote huyu mfalme kama alishakufa wote basi hamna mtu amebaki hapa? Au wewe ulikuwa unafikiri monitor? Alikuwa na monitor. Ndio maana Mungu akikwambia hama hapa nenda sehemu nyingine kaishi sehemu nyingine, kimbia haraka.
Amen.
They can monitor you.
Yes.
Na vijana wako tunaambiaga hama huko ulipo nenda sehemu fulani ni here, my dear friend. Sometimes we speak, sometimes we give a direction to you. Leave this place, go to another place. Why God do that? Our Lord is master. Oh.
Yes.
He knows there is someone that can monitor your life there forever. Hama sehemu hizo, ondoka sehemu fulani, kahamia sehemu fulani, kwa sababu kuna kitu kiko pale kinakumonitor maisha yako. Always there. Brother iko pale. Watabaki wana monitor, wana monitor, wanasahau, wana monitor Yerusalemu, wamewekea fence Bethlehem, kumbe mheshimiwa master yuko Galilaya, anakuwa tu, anaongezeka nguvu, anaongezeka maarifa, anaongezeka akili. Jeremiah saw it, knew it, he knew. Nabii anaona kabla ya nyakati hazijatokea, alishaona siku nyingi. Anaona maombolezo, amechukuliwa akapelekwa nyakati za Herode anakuja kuangamiza, anaishi nyakati zile pale. Ni nani anaweza kafumbua haya mambo? Nani anaweza kaona kuna kinachoenda kutokea mbele? Wewe unafikiri Yeremia ameandika kwa namna gani? Ameandika angalau amesimulia, anasimulia angalau watu waombe. Mpaka aongee pale, kuna maombi aliombwa, ndio maana Yesu hakupatikanika na mauti ile. Usipe kitu, aliongea, maana kuna maombi kwamba Lord revealed. Sawa?
God revealed to do what? To redeem.
Yes.
Kilionekana, ndio maana kimekuwa kirahisi kwa sababu kilishafunuliwa siku nyingi. Biblia inasema kinachoonekana kwetu ni cha kwetu na watoto wetu na vizazi vyetu, sio kilichofichwa ni cha Mungu. Hallelujah.
Amen.
So the system fighting another system, the heavenly system won the battle. They prepared again. That system, I choke. They prepare again. They know for sure kuna sehemu tunamkamatia huyu mtu tena. Sasa Yesu anahubiri Injili, yuko kwenye system ya zamani, anahubiri Injili, ameleta software ya mpya, anajaribu kuintroduce, kuipanda kwenye watu wenye software ya zamani. They are not accepting what Jesus is speaking. Knowledge ya Yesu vitu vipya sana. Sasa ameweka wapi? Anaweka kwenye akili za zamani. Sasa hawa watu wote unaowaona hawa, these are like computers. Mafarisayo, Masadus, Pharisees, scribes, hawa wote hawa, Masadukayo, haya yote haya yalikuwa ni hivi, ni vyombo. Hizi ni kompyuta, ni kama PC zinaishi sawa na system ya zamani, vyombo vilivyoweka system ya zamani. Yesu alipokuwa anahubiri Injili, Yesu alikuwa anajaribu kuvunja, kuharibu, kung'oa, alafu apande kipya. Then he realized, I have few time here. I cannot stay here for a long time because my mission is to die for this world so that I can restore everything that was lost by human being. Sasa muda nilionao ni mchache sana. So what can I do now? Let me choose some few people to install the system, to install the software and the system, the new system. And this they will demonstrate later on when I will not be around. Apostles were formed, were chosen. Akaokota maapostolo 12, akakaa nao miaka muda aliokaa nao, hakikisha kwamba wameimarika, wameimarika.
Yes.
Wakishaimarika watamrepresent. System ile itaenea kwa haraka, kwa sababu ina wengi sasa, ina wengi sasa ambao wanaweza kaizungumza system ya mbinguni, wengi wengi. The good news is a new software, sawa?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni sawa na wewe sasa tunakaa hapa, but you know you are following system, and that system, it is in someone. That someone is trying to impart that system in you so that you can represent the kingdom of God wherever you are.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ili ukienda kule uliko unawasha moto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapandwa kama mbegu kule, unapandwa kama mbegu kule. Pale ulipo umekuwa jicho. Chochote unapokuwa jicho unaona ufalme wa giza unataka kufanya hivi, unasema ah, no, I need to abort this. This is not true. Hiki ni shetani anazungumza hapa. Once you do that, unakuta ni system imepandwa. Mwingine yuko kule naye anamulika system ya giza isifanye kazi pale. Ndivyo kanisa linavyotakiwa kutengeneza watu na waenee kila mahali, wakae kila kwenye ofisi, wakae bungeni, wakae sehemu mbalimbali, wakae weke system za kumonitor ufalme wa giza. Kwa hiyo sisi hatujui kwamba tuna system nyingine imetuma, we have a system in us. Hatujui kwamba tuna system ndani yetu, hatujui kuna system imetuagiza, kuna kitu tumepandiwa. When we say imparting the heaven knowledge and power, impart the world with heavenly knowledge and power, you are introducing this heavenly system into the people.
Yes. Yes.
And those people, they will represent Jesus wherever they will be. But the issue, are they accepting it? Wanakubali? Wako tayari? Mungu amekuja kwao, hawaoni kama Mungu amekuja kwao. Wanamsubiri Mungu aje. They are just waiting. They are just there waiting. Hiki kinachokuja hiki hapa. Elewa kwanza hiki hapa. Kingine kitakuja baadaye.
Amen.
Elewa kwanza hiki. Kula kwanza hiki. Accept first of all, accept this one. Then after that, the other things will come later. Wana wa Mungu, na mtu ananielewa sijui.
Yes.
Eli akawalilia watoto wake. What am I want to say? Nataka niongee nini hapa? Wakati Yesu anaingia, anazaliwa, massacre ilifanyika. Killing, huwa sana watoto ilitokea. Watoto waliuawa wengi sana. What about when he's about to come? What will happen? Hallelujah. Nini kinatokea wakati Yesu anakaribia kurudi? The same thing is going to happen.
Yes.
So tunachoona sasa hivi, unapeleka mtoto shuleni, inatokea agent wa kuzimu anaua ujasiri wake, wanaharibika, adui anapanda mbegu mbaya ndani yao, watoto wanapandiwa roho za ushoga ndani yake. What does it mean? Manake sio kwamba wanakuja kama Yesu, sio kwamba wanakuja kama Yesu, ila ukiwaachia wale, kuna nuru itaingia ndani yao. Manake Yesu atazaliwa ndani ya hiki kizazi. Atakapozaliwa ndani ya hiki kizazi, nyakati za mwisho dunia itapigwa na nguvu ya Mungu, kwa sababu wao ndio watatembeza nguvu ya Mungu. Liandaa kanisa kabla hajanyakuliwa.
So what the devil want to do now? Anataka alimit nguvu ya Mungu. Akisha nguvu ya Mungu haitatembea nyakati za mwisho. Kwa hiyo anabidi aharibu watoto wadogo sasa hivi. Auwe, awatoe sadaka, apige kafara, afanye kila kitu. Yesu anakaribia kurudi. Je, tukiwaacha hivi, hawa si ndio watambeba Mungu? Hawa si ndio watahubiri Injili? Tukiacha hivi watakuwa hivi, watapata maarifa. Hawa wataongezeka sana, wataenea sana hawa. Kwa hiyo tufanyeje? Tuingie tuanze kuwaua mapema, tuwaharibu. Tutengeneze katuni kuzimu. Tusitume watoto wanaangalia katuni siku zote, na wazazi wanaopenda watoto wao wanajifanya ni matajiri, wanapenda watoto, wanapenda kuwahurumia. Weka katuni pale watoto waangalie katuni saa zote, saa zote. Wanaangalia katuni, kumbe wana impart knowledge. Knowledge ya wapi? Ya kuzimu. Unapo impart knowledge ya kuzimu ile inafanya inazuilia ile kumpenda Mungu, ile haipo tena kwa watoto. Wanaishi tu mashuleni, panda roho ya nini? Ya usagaji. Vitoto vidogo, na siku hizi tunavyopenda boarding, boarding, shule nyingi boarding, mtoto wa darasa la 3 boarding. Wazazi hawataki kuwajibika, hamtaki kulea mabinti wa kazi ndio wanaachiwa walee, mko busy mnatafuta pesa. Unatafuta pesa, unatafutia nini? Unatafutia pesa alafu watoto wanageuza kuwa maajenti wa kuzimu. Unatafuta utajiri ndio, waishi vizuri watoto wako, wasome shule nzuri. Malezi ya mtoto unatafuta watu atulei. Hallelujah. So when we see this season, unapoona season za namna hiyo, uwindaji wa watoto na vitu gani vinatokea, nyota zinawindwa sana siku hizi. The master is around. The time is approaching to the end. Kwa kila mmoja ajiandae vizuri. Hallelujah.
Amen.
Kama alivyokuja Bwana wakauawa, anapokaribia Bwana kuja, sasa kabla Bwana anakuja atatuma roho wake aingie watu wengi waweze kutangaza, waweze kushuhudia mengi. Kwa hiyo wataua wengi, kizazi kingi watauawa hawa, wasije wakapokea roho wakatangaza majira, wakatangaza majira ya nafsi zikavunwa. Nataka nafsi nyingi ziende kuzimu. That's the work of devil. The moment unaona unashambuliwa sana na shetani, shetani hakupigi wewe, anataka kwa abort system iliyowekwa ndani yako, anataka ku install system ambayo Mungu ameinstall ndani, yeye anataka ku uninstall. Ndio maana anapambana na hiki chombo isije kakaa huko, isije kakaa. Kwa nini anatuvuruga? Anapigana na sisi na ufahamu wako na nini? Anakuvuruga nini? Anakuvuruga, kuna kitu kimeachiliwa, kuna software iko ndani, ili uiabort tu, uondoe software. Kuna system imewekwa ndani, ile elimu ya Mungu isije kakaa. Kile unachokielewa kisije kadumu, kisije kakaa ndani. Ile imani uliyopokea isije kakaa ndani. Ndio anatafuta kuharibu ufahamu wa vijana na watu wengine. Anatuharibu tu, anapambana na sisi, kutustabu, kutuwekea vitu vigumu vigumu, kutuwekea mashambulizi ya ajabu ajabu, kukuotesha ndoto za distraction nyingi nyingi za kukuchanganya changanya, ili kile ulichofundisha kisikae ndani. Kaa ndani, sije system itamsumbua baadaye. Unajua system itamsumbua baadaye. Sasa ili system ikae ndani, lazima maarifa na elimu ingie ndani. Ile system ikianza kuongea, ikianza kumulika, itamulika na elimu na ufahamu, itajua, itaanika vitu. Sasa tuivuruge, tumwekee mtu ashike hiki, aplani hiki, kesho afanye hiki, kesho afanye, achanganyikiwe changanyikiwe. Na kweli kanisa la Tanzania limechanganyikiwa sana sasa hivi. Mchanganyo ni mingi, mambo ni mengi, maigizo mengi, ikiwa sana. Shetani anachotafuta, anapambana panda ambao sio wa Mungu, wawavuruge, wa introduce vitu ambavyo sivyo, waweke vitu ambavyo vya ajabu ajabu. Huko huko wa Mungu wawe humo humo na wa shetani wawe mule mule.